Inawezekana unatafuta ajira au unataka kubadilisha kazi, au inawezekana unataka uachane kabisa na kazi za kuajiriwa ili ujiajiri. Tunajua kwamba mchakato sio rahisi, unawashirikisha watu tofauti, una apply sana bado ufanikiwe, na bahati mbaya wengi hawana muda na wewe. Mwisho wa siku unajikuta kwenye mitandao Google, TikTok ama YouTube kama hapa, ili ujifunze namna ya kupata kazi, ili ujifunze namna ya kujiajiri. Kama ukiyapata majibu unayotafuta ni kwa sababu kuna mtu alipitia mchakato kama wa kwako, aliyapitia magumu uliyoyapitia wewe, na mwisho wa siku akaamua ili wengine wasihangaike kama mimi, wasipitie magumu yale yale, acha tu nirekodi video au nifungue channel ili niwe nawafundisha watu namna rahisi, njia rahisi za kupitia mchakato wa kutafuta kazi au kubadilisha kazi au kujiajiri. Huyo alifanya nafasi yake, lakini inawezekana mtu anayefuata kwenye hiyo listi ni wewe. Baada ya kupitia magumu kwenye kutafuta kazi, kwenye kujifunza namna ya kujiajiri, unaamua sasa huo ugumu ugeuza kuwa fursa. Fursa yenyewe ni kutengeneza maudhui ambayo yanatatua tatizo ambalo wewe ulilipitia na baadaye ukafanikiwa kulishinda. Na hii ndiyo sababu kubwa ambayo inafanya maudhui hasa ya kwenye mtandao yageuke na kuwa ajira kubwa kwa watu wengi. Maudhui sio lazima kutoa elimu kwa watu ili wajifunze jambo ambalo linawasumbua. Inawezekana ni maudhui ya burudani, michezo, mambo mengi tu kulingana na jinsi mtu anavyojisikia au anavyoona yeye anaweza akabadilisha kile anachokifanya kuwa maudhui. Ujio wa internet ulibadilisha sana namna ambavyo tunaangalia maisha ya kila siku na jinsi tunavyoiapproach dunia katika kujitafutia kipato na katika kutatua matatizo ambayo tunakumbana nayo kila siku. Miaka ya nyuma tulikuwa na uwezo wa kuvumilia sana kabla ya kupata suluhisho la tatizo lolote ambalo lilikuwa linatusumbua. Baada ya internet kutuletea mitandao kama vile YouTube, imekuwa ni rahisi kupata solutions, majibu ya maswali ambayo tunakuwa nayo. Ni ndani ya muda mfupi tu unakuwa umetatua tatizo ambalo limekukumba. Usipoiangalia vizuri hii hali, unaweza ukaikosa fursa ambayo imefichwa nyuma, ambayo ni fursa ya kutengeneza maudhui. Biashara ya maudhui ya mtandaoni imekuwa kwa kasi kubwa sana mpaka kufikia thamani ya takriban bilioni 104 za Kimarekani kwa mwaka huu 2024, na inakadiriwa kwamba duniani kote kuna watengenezaji wa maudhui ya mtandaoni zaidi ya milioni 200. Hii ni sawa na kukusanya raia wa nchi tano za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, na ukawageuza wote kuwa wazalishaji wa maudhui ya mtandaoni. Hii ni namba kubwa ya watu ambao wamehamia kwenye kutengeneza maudhui. YouTube peke yake ina upload video zaidi ya bilioni 1 kwa siku moja, na zinaangaliwa video zaidi ya bilioni 5 kwa siku moja tu duniani kote. Hii haihusishi mitandao mingine kama TikTok ambayo inaangaliwa zaidi ya mara bilioni 1 kwa siku, ama Instagram ambayo na yenyewe inaenda zaidi ya mara bilioni 2 kwa siku moja. Na ndio maana tunaona kuna utitiri mkubwa wa watu ambao wanahamia kwenye kufanya kazi ya kuzalisha maudhui. Na pia tunaona mitandao mingi ya kusambaza na kuuza maudhui ya mitandaoni ikiibuka na kukua. Kwa mfano Bongo Live, Boomplay na mitandao mingine ambayo inasambaza burudani ya muziki. Hatujaishia kuona mitandao mipya na watumiaji wengi wakiongezeka kwenye mtandao. Tunaona kukua na kuongezeka kwa watu wengi ambao wanatengeneza maudhui. Kwa mfano BambaLive ambayo inasambaa sana TikTok na kwenye YouTube, ikiwapa watu burudani pamoja na kujifunza kwa wakati mmoja.
Bwana, mambo vipi? Uko poa kabisa.
Fresh tu, niko poa.
Kama ungekuwa umezaliwa miaka 5 iliyopita, sasa hivi ungekuwa na miaka mingapi?
Mimi ningekuwa na miaka 40.
Yeah. Lakini tunawaona watu wengi ambao wanafanya coaching kama vile Kelvin Kibenje ambaye anafundisha biashara na anashika sana kwenye Instagram.
Kuna watu ikitokea wameachishwa kazi leo, umaskini wao unaanzia pale pale kwenye mlango wa ofisi.
Haya yote yanatokana na kurahisishwa kwa mawasiliano kwa njia ya internet na kuwepo kwa simu za mikononi ambazo ni rahisi sana kuitumia muda wowote, wakati wowote kupata kile ambacho unakihitaji kwa maana ya maudhui. Wakati walaji na watumiaji wa mitandao wakifurahia kupata maudhui, kwa upande wa pili wale watengenezaji wa maudhui wanafurahi pia, kwa sababu hiyo ni fursa kwao ya kujipatia kipato na kukuza keria zao. Na hapo mitandao ndio inapoingia katikati, kwa sababu inawakutanisha walaji na watengenezaji wa maudhui, na hiyo mitandao inatengeneza pesa pia kwa wale ambao wako tayari kulipia matangazo.
Takwimu zinaonyesha kwamba takriban nusu ya wazalishaji wa maudhui wanaichukulia kazi hiyo kuwa ndiyo kazi yao kuu ama ndiyo kazi inayowaingizia kipato kikuu. Na katika kila dola 100 wanayoipata, 70 zinatokana na matangazo ya biashara za watu wengine na 15 zinatokana na subscription kama zile za Netflix ama Prime. Kuna sababu kubwa ambazo zinafanya maudhui iwe ni kazi ambayo wengi wanaikimbilia sasa na iwe ni kazi ambayo itaendelea kukua na kuajiri watu wengi hata kwenye miaka kadhaa inayokuja. Sababu ya kwanza kubwa, wazalishaji wa maudhui wanaweza sasa wakalipwa fedha kwa kukifanya kitu ambacho wanakipenda na wanakimudu. Tumwangalie Presenter Kai, mzalishaji wa maudhui kutoka Kenya ambaye amekuwa maarufu sana kwenye TikTok.
It's about to go down.
Namna yake ya kuzalisha na kushare maudhui yake hata sio ngumu sana kwa kuiangalia. Anakuwa na nyimbo ambayo imeimbwa na wasanii wengine, anamuomba mtu yeyote anayekutana naye njiani ajaribu kuisikiza nyimbo kwenye headphone, wakati huo akiifuatisha na kuiimba. Kwa hiyo Presenter Kai yeye mwenyewe hatengenezi nyimbo, anatumia za watu wengine, lakini uwezo wake na ubunifu wake wa kuwakutanisha watu na nyimbo za watu wakawarekodi na ikaleta hali ya kuchekesha na kuburudisha watu wengine imemfanya awe maarufu sana kwenye mtandao hasa wa TikTok. Tumwangalie Esden Jumanne wa The Success Path Network. Yeye anaamini kwenye nguvu ya kushirikishana katika maarifa na kukua kuelekea mafanikio.
Hakikisha kwamba unaamini siku zote kwamba juhudi zako zozote zile zitazaa matunda. Kataa kabisa kuwa na ile imani ya kushindwa.
Elimu yake anaitoa kwa njia ya video imemfanya awe na followers zaidi ya 300,000 kwenye YouTube peke yake. Ni kwa sababu watu ambao wanatafuta namna ya kufanikiwa kwenye mambo wanayofanya wanapata elimu ambayo wanaihitaji kwa Esden Jumanne. Kwake yeye inageuka kuwa ni ajira na chanzo cha kipato. Kwa hawa watu yeye anakuwa ni chanzo cha kutatua matatizo yao. Ukimwangalia Shuna's Kitchen wa Tanzania, yeye anachokifanya ni kufundisha mapishi kwa njia ya YouTube na mitandao mingine. Hakuna namna dunia itakwepa kula chakula ama kupika. Tutaendelea kula na tutaendelea kupika, na yeye ataendelea kutufundisha kile ambacho anakijua. Anachokifanya tu anarekodi, anaongea namna ya kupika aina tofauti za vyakula, anaweka YouTube na anaendelea na maisha yake mengine. Sisi kwa sababu tunahitaji kubadilisha vyakula, tunahitaji kula vizuri, na mengine hatujui au hatuna muda sana wa kuzunguka kujifunza, unaenda moja kwa moja kwa Shuna's, unachukua maarifa na unapika, na utaamua kumfollow kwa sababu kama ukifurahishwa na recipe ya kwanza aliyokupa, utajua tu kuna namna hata anaweza kafurahishwa na aina nyingine ya chakula anachopika. Uwepo wa walaji wa maudhui ambayo yanatatua matatizo ya watu unasababisha watengenezaji wa maudhui waione kwao kama ni ajira ya kuaminika na waendelee kuifanya hiyo kazi kwa mitandao pia ambayo inaaminika kama vile YouTube, TikTok, Instagram na maeneo mengine. Lakini kutengeneza maudhui na kuyaweka kwenye mtandao peke yake haitoshi. Inabidi mzalishaji wa maudhui awe na maarifa na uwezo wa kuyabadilisha kuwa fedha, kuwa kipato. Mfano mzuri ni Leonard Butindi, mchekeshaji wa Tanzania ambaye anaitumia sana TikTok kuwaburudisha watu, na humu humu ndani anachanganyia matangazo. Kama hauko makini, hauwezi ukajua kwamba kuna tangazo la mtu limeshapitishwa.
Hivi kweli mimi nikitulia, nikafocus kabisa, nikasema sisikilizi maneno ya mtu, nashindwa kujiunga Freemason kweli? Ila bla zangu Benadi yule si mlevi mmoja na msacrifice tu dakika 0. Ah, sema pesa za nani za mashetani jau.
Yeye analipwa, wewe unacheka. Ni kitu hicho hicho ambacho anakifanya Tom Daktari wa Kenya ambaye amekuwa maarufu sana kwenye mtandao wa TikTok.
Ukipigia mtu simu muombe pesa, alafu akwambie wacha nitaona, wacha nitaangalia. Ndugu yangu, hakuna kitu anaangalia, hakuna. In fact, hakuna pesa unapata hapo.
Sababu ya pili ambayo inafanya maudhui kugeuka kuwa soko kubwa la kazi na ajira ni kwa sababu ya uwepo wa mitandao mikubwa ambayo imewekeza katika kutengeneza maudhui na kuyasambaza hayo maudhui na kuweka mifumo mizuri ya malipo kati ya watengenezaji wa maudhui, watu wanaofanya matangazo ya biashara na walaji ama watazamaji ama wasikilizaji wa maudhui. Mfano mzuri ni YouTube ambayo inakuruhusu una upload videos, kila watu wakiziangalia wanakutana na matangazo ya biashara, na hela ambayo inapatikana kwenye hayo matangazo YouTube inagawana pamoja na wale watengenezaji ama wazalishaji wa maudhui husika. Mwaka 2023 YouTube imelipa zaidi ya bilioni 70 za Kimarekani kwa wazalishaji wa maudhui. Sababu ya tatu ambayo inafanya maudhui kuwa ajira kubwa na ambayo inazidi kukua ni mafanikio ambayo baadhi ya wazalishaji wa maudhui wameyapata. Baada ya YouTube na TikTok kuanza kuwalipa wazalishaji wa maudhui, watu wameshtuka na wakawekeza zaidi, wakaboresha maudhui, wakaboresha quality na ikawalipa, hata wengine wakaachana na kazi nyingine na wengine wamekuwa ni mamilionea. Na hao wamekuwa ni mabalozi wa kuwashauri na kuwashawishi wazalishaji wengine wa maudhui kuhamia kwenye mfumo wa kufanya maudhui kama kazi ya kudumu na kazi ya kutegemewa. Lakini hata kabla ya kulipwa na mitandao mikubwa kama YouTube na TikTok, wazalishaji wa maudhui wanalipwa na watu wanaofanya biashara kwenye maeneo yao. Mfanyabiashara anayeuza mabati au kampuni ya betting inaona ni rahisi sana kufanya matangazo kupitia kwa wazalishaji wa maudhui kwa sababu wanaonekana kwa watu wengi na wanaaminika. Ninaamini kuna wazalishaji wengi wa maudhui ambao hawajui ni namna gani waanze au hawajui kwamba kitu walichonacho ni maudhui kwa watu wengine. Ukishakuwa na solution yoyote kwa ajili ya mtu mwingine, tayari hayo yanaweza yakawa ni maudhui na unaweza ukayabadilisha kwa njia ya video, kwa njia ya audio kama podcast, na ukayawasilisha kwa watu wengine wakakulipa wao, ama ukalipwa na wafanyabiashara kwa kuweka matangazo, ama ukawa na views za kutosha na ukalipwa na mitandao kama YouTube, TikTok na mingineyo. Ukishajiridhisha kwamba umepata maarifa na ndani yako unaamini kwamba unaweza ukafanya, anza safari yako ya kutengeneza maudhui, uza kile ulichonacho, badilisha mtazamo wako, badilisha maisha yako, mafanikio yako yako mbele yako na yako kwenye maamuzi ambayo unayofanya sasa hivi kwa ajili ya kesho. Natumaini umepata la kujifunza. Usikose kuangalia video zetu nyingine. Naitwa Michael na hii ni Lenzi.